ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi alkarim arrazzaq amarana bimakarim alakhlaq. Ahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wa uthni alayhi bima huwa ahluhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ja'ala fil jannati ghurafan liman hassana khuluquhu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu aqrabu an-nasi majlisan minhu fil jannati ahsanuhum akhlaqa alladhina ya'lafuna wa yu'lafuna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi al-kiram al-athhar wa ala ashabihi al-bararati al-akhyar wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ya ayuha an-nas, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, ukumbusho wetu wa leo ambao ni ukumbusho wa tatu, tutakumbushana kuhusiana na hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ni ile ambayo inahusiana ya kwamba alislamu yad'u ila albirri, kwamba Uislamu unatulingania sisi, unatuita sisi twende katika albirri ambao ni wema. Waqad fassarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hakika hii albirri ameifasiri Mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam pale aliposema albirru husnul khuluq, wema ni kuwa na tabia njema. Wema ni kuwa na tabia njema, kumaanisha ya kwamba ikiwa hatutakuwa na wema basi hatutakuwa na tabia njema. Hii ni hadithi ya Muslim. Ama hadithi ya pili ni kwamba huwa husnul khuluqi hibatun min Allah ta'ala liman yuhibbu, ni kwamba unapokuwa na tabia, maadili ambayo ni mazuri, basi ujue hiyo ni hiba, hiyo ni zawadi kutoka kwa Allah, na ujue ya kwamba fika wewe unapendwa na Allah. Allah anaitoa hii zawadi kwa wale ambao anawapenda. Ukiwa na tabia njema, ukiwa na maadili mazuri, basi jua ya kwamba wewe unapendwa na Allah. Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika riwaya Imam Ahmad anasema nini? Anasema inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum, hakika ya Allah amewagawieni nyinyi baina yenu nyinyi maadili kama alivyowagawieni nyinyi riziki. Huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ar-Razzaq, ndiye mtoaji, ndiye mwenye kupea, kutoa, kutupatia riziki. Sasa riziki yeye ndiyo anagawa, na vile vile maadili yeye ndiye anagawa. Kisha anaendelea anasema wa inna Allah azza wa jalla, na hakika ya Allah azza wa jalla yu'ti dunya, riwaya nyingine yu'ti almal, anatoa, anapeana dunia, anapeana mali li man yuhibbu wa man la yuhibbu. Mali na dunia Allah subhanahu wa ta'ala humpatia kila mmoja, humpatia anayempenda, humpatia asiyempenda. Anayempenda na asiyempenda, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa mali na anapeana dunia. Na ndiyo tunaona kwamba wasiokuwa Waislamu wako wengi, mamilion kwa mamilion ambao wana dunia wameweza kuitamalaki dunia, wana pesa, tena pesa nyingi. Lakini Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema wala yu'ti dina au al-imana, wala hapeani dini au imani illa liman ahabba, isipokuwa kwa anayempenda. Faman a'tahu Allahu dina faqad ahabbahu, yeyote ambaye amepewa dini na Allah basi yeye amependwa, hakika amependwa. Na miongoni mwa kuwa na imani au kuwa na dini ni kwamba uwe na maadili mazuri. Kwa hivyo indirectly ukiwa na dini, directly unatakana Moja kwa moja unatakikana kwa maadili yako yawe ni mazuri. Ukiwa na imani, maadili inatarajiwa ya kwamba maadili yako yatakuwa ni mazuri. Kwa hivyo ukiwa na maadili mazuri utakuwa una imani, ukiwa na imani utakuwa na dini, hivyo utakuwa wewe ni kipenzi cha Allah, unapendwa na Allah. Mpaka katika ukumbusho wetu mwingine ni kusema kutoka kwetu, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.